Either kupeana katiba kwa mdosi wako ndo hali yako ya upate either promotion ama upate kuongezewa mshahara ama mambo yako yawe mazuri zaidi pale kazini.
Ehe. Ehe. Eh. Okay.
Umenielewa?
Eh.
Yaani ili kuboresha mambo yako pale kazini zaidi, either upeane katiba isomwe pale kazini na mdosi wako, ama kama wewe ni mwanamme usome katiba ya mdosi wako.
Eh. Okay. Okay.
Sijui kama nimesikia gumzo tu, lakini mara nyingi sijapata mtu ambaye kweli ilimsaidia.
Ana nini? Swali yangu ni hii katiba ndiye aniongeze mshahara, atakuwa anasoma soma ama anasoma tu ama ni mara moja tu?
Sasa sijapata hadithi nzuri, maanake huyu ametuma ujumbe kama huu, anasema kutoka
Kama ni mara moja, hata mimi yangu isomwe haraka haraka haraka.
ili uongeze mshahara.
Niongezwe mshahara mara moja tu. Ah.
Oh my goodness. Anasema anaitwa Magalian kutoka Korobunyige,
We, huko ni wapi?
Migori.
Oh, okay.
Anasema mimi ni mchungaji wa ng'ombe na aliyeniajiri ni mama mwenye umri wa miaka 35.
Ehe. Okay.
Anasema mimi nina miaka 21.
Okay.
Sema bwana ya huyu mama aliaga dunia.
Mm.
Sasa mama anaishi peke yake na ananiongelesha sana, ananiambia nisome tu katiba aniongezee mshahara.
Mm. Hey.
Mimi nataka hela. Sasa nifanye nini? Nitoke kazi niwache ama ni
Ah. Hiyo ni wameachana na miaka 14.
yuko 21, mama yuko 35.
Eh.
Unajua 35
That is manageable. That is manageable.
meaning?
Ah, Mwakideu. Na wewe hizo pesa ambazo unapata weka vizuri. Weka vizuri. Wekeza, wekeza. Ah. Iko nini?
Let me ask you, let me ask you.
Eh.
Acha leo tuiongelee. Acha tuiongelee. Jamani, kuna mtu ambaye kweli amesaidika na hii hadithi leo atokelezee.
Eh.
Hata kama utabana jina lako, useme jamani, mimi kweli ni katiba yangu ilisomwa ama nilisoma katiba, lakini hii katiba ndio imenipandisha hadhi cheo.
But Mwakideu, tuko na wanawake wanaongea hapa wakisema vile wananunuliwa mashamba na wanajengewa manyumba hapa kwa sababu tu ya yuko na mwanaume na huyu mwanaume amekubali huyu mwanaume asome katiba.
Lakini hiyo ni mpango wa kando. Hiyo ni that is a relationship.
It is, let me tell you, Mwakideu.
You know, this is about, hii ni kazi. Hii si relationship.
Let me tell you.
Unataka promotion, achilia katiba.
Ukitaka,
Hii ni kazi, hakuna uhusiano.
if you want to know that it is not that. Jana yule msichana amesema aje, mimi nangoja aninunulie shamba kwanza ndio nimzalie. Tell me if that is not an agreement. That is an agreement ya kwamba mimi ndio uninunulie nikusalie, nataka shamba. Niambie mapenzi iko wapi hapo?
Okay.
So there are women ambayo
Maybe the man is in love, but the woman is doing business. Yule mwanamume mimi naamini anampenda. Maana yule mwanamume alisema kwamba amemlipia kutoka college, anampenda, anamwangalia, anataka mengi zaidi. The man is in love, but the woman is doing business.
Wacha tusikie story ya huyu jamaa. Nisikie.
Tunampigia na short while msikilizaji tuseme naye. Lakini kama wewe umewahi